Naam, hali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inakuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa tuliokuandalia ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari kwa 100% umeshajiandikishia nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya robo finali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika mara baada katika grupu lake kuwa na alama 9 ambazo katika vilabu viwili vile vya mwisho Horoya pamoja na Vipers hawawezi kuzifikia, hali ya kuwa anayeongoza kundi ni Raja Casablanca akiwa na alama 13. So kutokana na Simba kumaliza nafasi ya pili, inadaiwa ya kwamba huenda bwana akakutana na timu ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika Kusini. Kama unavyojua sheria ya CAF inavyosema, mtu anayemaliza nafasi ya pili katika kundi huyo moja kwa moja anakwenda kucheza na mtu wa kwanza. So tayari Mamelodi Sundowns yeye ndo anaongoza grupu katika ile grupu B, yeye ndo anaongoza na inakadiriwa huenda kama Simba akisalia hapo hapo nafasi ya pili, na ndo atasalia hapo hapo, maana hata mfunga Raja Casablanca hawezi kwenda kukaa nafasi ya kwanza, bali atabaki pale pale nafasi ya pili. So watu wengi ama wachambuzi wengi kutoka hapa nchini Tanzania wametabiria kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kucheza na timu ya robo final, na kama unavyojua timu hii ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa zile timu tishio kwa sasa hapa barani Afrika, maana hata Al Ahly mwenyewe tayari amepigwa 5-0 na timu hii ya Mamelodi Sundowns. Umeona? So nimeona kuvutia update hii ambayo imekuwa sana wachambuzi wengi wamekuwa wakisema huenda bwana wekundu wa Msimbazi Simba wakakutana na timu ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya mtoano ama ya robo final ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Na malengo ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwenda kushiriki katika hatua ya nusu finali. Tufunge namna hiyo.